PMT Media Television. Leo hii nipo katika kanisa la PAG Mabatini, waandaaji wa mkutano wa Injili ambao unategemewa kuanza tarehe 12 mwezi wa 4 mpaka tarehe 16 mwezi wa 4. Na leo hii nitabahatika kuongea na mchungaji wa kanisa hili pamoja na waimbaji mbalimbali ambao watakuwepo katika mkutano huo. Karibuni.
Za fadhili zako, maana wewe wastahili kusifiwa. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Tunaye dada yetu, ningependa ajitambulishe majina yake na anatokea wapi. Karibu dada.
Asante sana. Kwa majina naitwa Beatrice, natokea Mabatini, PAG Mabatini, katika kanisa hili.
Ndio. Tungependa kujua dada Beatrice, umejiandaaje na mkutano ambao uko mbele yetu?
Nimejiandaa vizuri sana jamani, naomba msikose. Ni mkutano mkubwa sana ambao watakuwepo waimbaji tofauti tofauti, wahubiri kutoka nchi mbalimbali, Nairobi, Mbeya, Iringa, Dar es Salaam na mikoa mingine mingi.
Naitwa Zawadi Ezekieli, ninatokea kwaya ya Patmo PAG Mabatini kwa mchungaji Dr. William Bungurwa.
Sawa sawa dada Zawadi, tungependa kujua umejiandaa vipi na mkutano ambao uko mbele yetu?
Ehe. Kwa kweli sisi kama kikundi cha Patmo tumejiandaa vizuri sana sana. Tunapenda kuwakaribisha wote watu wa jiji la Mwanza na wa nje ili wapate kufika katika mkutano huo wa kimataifa tuliojiandaa Patmo kwaya PAG Mabatini.
Amina, amina. Tungependa kujua unawaahidi nini watu wote ambao watakuja katika mkutano, wategemee nini toka kwenu?
Kwanza napenda kuwaahidi wategemee nguvu za Mungu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watumishi wa Mungu wamejipanga kwa ajili ya kuwahudumia watu. Watu watabarikiwa, wataponywa magonjwa, watabarikiwa kwa njia nyingi na tofauti, na wagonjwa wafike kwa wingi sana. Napenda kuwaahidi na kuwaalika kwa wingi sana.
Naitwa Shedraki Stanislausi kutoka SS Group, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Mwanza. Yeah, ni hivyo tu.
Sawa sawa kaka, tungependa kujua wewe ni mmoja wa miongoni mwa wana bendi ambao wamealikwa katika mkutano ambao uko mbele yetu.
Ndio.
Unawaambia nini watu ambao watakuja kwenye huo mkutano? Yaani watarajie nini toka kwako?
Yaani mimi ningependa kuambia kwamba watarajie vitu vikubwa sana, kwa maana Mungu anashuka siku hiyo. Ukikosa hata wewe mwenyewe unabidi ujishangae, kwa sababu Yesu tunayemwabudu na kumsifu pia ana nguvu sana. Kwa hiyo wewe utakapotokelezea mahali hapo, na kuhakikishia kwamba utapata uponyaji wa hali ya juu. Ni hivyo tu.
Naitwa Esther Nyanda, ninatokea kanisa linaitwa New Vine Church NVC, liko Nyegezi, Mwanza.
Asante Daesta.
Asante.
Wewe ni mmoja kati ya waimbaji ambao wamealikwa katika mkutano huu ambao uko mbele yetu.
Ndiyo.
Tungependa kujua unawaahidi nini watu watakaofika katika mkutano ule, wategemee nini toka kwako?
Ya, kikubwa ambacho napenda kuahidi watu ni kwamba wasikose, wafike, kwa sababu kuna mambo mazuri mengi ambayo tunaandaa kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo mkazi wa Mwanza, popote pale ulipo, hata ambaye hauko Mwanza ila ungependa kuhudhuria, nikutie moyo kwamba ukaribie katika tukio hili, kwa sababu najua utahudumiwa katika namna mbalimbali ikiwepo uimbaji pia.
Asante sana Daesta, Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Amina.